Na ndio maana yake kama umefuatilia kwa karibu, wenyewe tena wamerudisha kusema kwamba kocha yule ameondoka kwa makubaliano. Naona hizi ni taarifa za jioni hii. Umeelewa eh? Kwa maana hiyo sasa ni kigeugeu. Sisi hatuwezi kufanya mambo ya kihuni. Hata KMC nao pia waliwahi kuzungumzaga hivyo hivyo wakati tulivyowapoka yule mwalimu kutokana na masuala yake ya stahiki Maulin ya.
Maulini.
Kwa hivyo hili ni swala la kawaida kwenye mpira wetu wa miguu, la wengine wanatafuta kiki kwa mambo kama hayo, lakini kimsingi sisi kama Yanga sisi tumezingatia makubaliano ya pande zote mbili. Kama MC Alger nani kama wapi nani hao waliokuja
CR Belouizdad wale.
Belouizdad wamekuja kwenye uongozi wa Yanga moja kwa moja wakaomba namna gani tunaweza bwana, yaani kama vile mwali ambaye anaposwa na mtu mume, alafu yule mwali mwenye nidhamu anasema mimi siwezi kujikubalia, ngoja niongee na wazazi wangu, na ndicho alivyofanya Sead Ramovic. Akaongea na uongozi wa Yanga, uongozi wa Yanga wakampa kibali cha kumwambia wewe unaionaje ofa yenyewe, na yeye mwenyewe uongozi wa Yanga walivyoona kwamba katika makubaliano hayo kuna biashara iko katikati, basi sisi kama watu wa biashara siku zote tukamkubalia vizuri kabisa kwa weledi na wema, akatafute changamoto sehemu nyingine. Hata sisi tulikuwa tumeshatupa macho kuona ni nani ambaye anaweza akafaa kuwafundisha vijana wenye spidi na kasi na kuleta matokeo kama ulivyoona leo hii.
Wanasema kwamba Singida ni tawi lenu mwenye afisa hamasa. Vipi hilo limekaa vipi kwamba ni kweli Singida ni tawi la Yanga?
Mtu anapokuwa anaguswaguswa mara nyingi sana, basi anaweza asikose la kuzungumza. Kama wao waliwahi kusema au kuna baadhi walikuwa wanazungumza katika wakati wa udhaifu wetu kwamba Coast ni tawi la Simba, basi hata wao sasa wakati wanaona moto hauzimiki ni heri watasema hivyo hivyo, basi tawi hilo litakuwa ni la Yanga. Hii yote ni katika harakati tu za kujikwamua ili usio kukutana na dhahama kubwa. Maana yake sisi ni wepesi wa kusoma alama za nyakati. Tumegundua kwamba ni nini kinakuja kutokea mbele, na hata haya yote ni mipango. Hii mipango tunajaribu kuikanganua na kuipanga katika wakati unaohitajika ndani ya kipindi hiki ambacho atahudumu kocha huyu mpya Amduni, basi mtarajie makubwa yanakwenda kutokea tarehe 8, ambayo ndio lengo letu kubwa ambalo tumeanza kuangalia mapema kabisa kwamba hawa wa vijana wanacheza namna gani, spidi yao ikoje, na tunataka tuone kile kikarai tulichoambiwa wanacho, je, kitatukogesha sisi au sisi ndio tutawaloweka humo?
Bwana sawa, lakini ukiangalia ndani ya msimu mmoja makocha watatu tofauti tofauti. Ilikuwa Nabi akaondoka, Gamondi akaja ameondoka, Sead Ramovic pia amekuja ameondoka. Sasa hivi mpo chini ya kocha mwingine. Hii imekaaje na nyie kama wadau wa Yanga? Mnaliona vipi hili?
Na labda nikukumbushe tu ndugu mtangazaji, Nabi tulimaliza naye msimu, kwa hivyo sio msimu mmoja. Nabi tulimaliza naye msimu. Ukiniambia kwamba katika msimu mmoja tumebadilisha makocha mara mbili, nitakwambia ndiyo. Lakini vipi unanikaribisha kwa sababu sikutaka nilizungumze. Mimi huwaga nazungumzia Yanga yangu, sizungumzii mpinzani. Sasa kwa sababu unajaribu kutaka kujua jambo, nitakukumbusha ndani ya msimu mmoja kuna wenzetu walibadilisha kocha mara 7. Wakabadilisha wachezaji 54.
Mara saba.
Unaona, ndani ya msimu huu. Kwa hivyo mimi sioni kwa Yanga kufanya mabadiliko ya makocha wawili ndani ya msimu mmoja, wakati wenzetu ndani ya msimu mmoja walifanya makocha 7. Hii ni hali ya kuangalia unauona mpira ukoje, unajitafuta, ukiona unajipata basi unasimamia hapo ulipo, watu wanaendeleza pale palipoishia. Na kulingana na kikosi chetu kilivyo bora, naamini ni haraka sana kumsoma mwalimu mpya. Kama ulivyomuona pale jukwani, ana type na kuandika, anajua kwamba akiingia anaanzia wapi.
Bwana sawa, na kwa huyu kocha mnamuona wapi? Maana ndo alitambulishwa na klabu ya soka ya Singida, lakini aliisimamia tu kwenye mazoezi tena hapa Arusha kwenye pre-season yao. Kwa nyie Yanga mnamuona wapi?
Sisi tunamuona ni mtu mwenye wasifu mkubwa kabisa na ana uwezo wa kufanya jambo jema sana ambalo litaweza kupelekea sisi Yanga kuwa na kutimiza yale malengo yetu ambayo yamesalia. Malengo yetu sisi ni kupata matokeo ya makombe mawili, na haya makombe kwetu ni aghalabu kuyapoteza. Hii ni lazima tunakwenda kuwa mabingwa tena kupitia kocha huyu.
Kwa hii tunasema kwamba kwa huu mchaka mchaka huu hapa kwamba leo mnakaa kileleni, kesho wanakaa Simba, na wanasema kwamba Yanga mnakaa kileleni kama status ya WhatsApp ambayo inakaa masaa kadhaa inaondoka.
Hayo ni maneno ya shombo au maneno ya kwenye mitandao au maneno ya kwenye kanga ambayo yamo, na haya maneno yanazungumzwa na wenye viti wa vilabu ambao havina misimamo. Yani unakuta watu wanaozungumza ni wale viongozi ambao hawana wasemaji, nidhamu yao ya usemaji au nidhamu yao, standing zao zinajitegemea. Yani anaweza akaja tu kiongozi wa ngazi ya juu kwenye eneo lake, yeye akawa ndo msemaji wa klabu. Kwa hivyo ndio unakuta hao wanaozungumza zungumza hayo maneno, lakini huwezi kukuta viongozi wa eledi kama wakina Lagumboz wakaenda kuzungumza zungumza kwenye vyombo vya habari vitu vya aina hiyo. Huo ni utovu wa nidhamu na ukosefu wa hekima.
Wanasema kwamba kesho mnaondoka kileleni kesho.
Bila shaka inawezekana tu, lakini iko siku yao, nao watajikwaa na watarudi pale tulipo, sisi tutasimama kwenye nafasi yetu kama kawaida. Sio maana yake tunaamini bado sisi ni mabingwa wa NBC. Mimi nimemsikiliza kauli zake hizo, lakini ukiangalia kwa sisi watu waelewa wa mpira wa miguu hususani wa Bongo, tunajua ni utani wa jadi, japokuwa tunaamini kabisa wanamaanisha. Na kama uoni ukitaka kuangalia, angalia ratiba yao. Coach na ni referee mmoja anachezesha mechi takribani 5, kama vile hamna wengine. Mimi nilijaribu kushangaa na kustaajabu, je, hakuna marefari wengine ambao wanaweza wakachukua kijiti hicho wakachezesha, au ni hawa hawa tu ambao wanachezesha michezo mitano kwenye wakati mmoja au kwenye mechi mbalimbali? Basi unaanza kuona kwamba kwa hivyo hicho sio kitu cha kujificha, ni kitu ambacho kiko dhahiri kabisa. Na mimi bodi ya ligi ikinipa kibali cha kufanya analysis, alafu nikakubaliwa kwenda kwenye kuchezesha michezo ya dunduka, nitafanya hivyo, nitaenda kuchezesha kwa haki bin haki, ili mradi watu waone mchezo huu umechezeshwa kwa haki na sio mchezo wa kupeana peana penalty tu, unakuwa na magoli mengi ya penalty ambayo yanashusha hadhi ya kikosi kilichosajiliwa na mtoa fedha.
Kwa hiyo upo tayari kuchezesha kama ikitokea?
Ikitokea nikapata nafasi hiyo, nitaonyesha weledi wa kuonyesha wa kusakata hilo kabumbu jinsi unavyofanya, sio weledi wa kimapenzi, mapenzi ambapo huyu ni mpenzi wa fulani basi atachezesha. Hayo ni maelekezo kwetu sisi. Yanga tumesajili kikosi bora sana, hakihitaji msaada wa referee. Tunacheza kama tulivyosajili na tunapata matokeo kwa mujibu wa wachezaji tuliowasajili.
Kwa kuna penalty za mchongo mchongo ambazo zinatokea.
Ukimuuliza hata huyo Bwire mwenyewe anajua na aoni aibu, anaweza akaona tu aibu kutamka ndani ya kadamnasi, lakini mimi mwenyewe nimekutana naye ana kwa ana, kuna mambo mengine anakiri kwamba haikupaswa kuwa hivyo, haikupata kuwa adhabu ya pigo la penalty, haikupata kuwa adhabu ya faulo ya nje ya 18, kwa sababu ni namna sisi tunasemaga ni bembeleze ni bebe, lakini naamini kutokana na kelele ambazo tunawapigia sasa, hizo tabia zitakoma na watajirekebisha.